Jioni ya leo wanahitaji wakuone Bwana, wanahitaji waondoke nawe, wanahitaji nguvu yako katikati ya maisha yao, wanakuhitaji Yesu. Tunakualika sasa, tunakualika Bwana, kila aliyekanyaga katikati ya eneo hili, Mungu asiondoke kama alivyokuja. Gusa moja moja, gusa huyo baba, gusa huyo mama, gusa huyo kijana, gusa huyo kaka, gusa huyo mtoto. Riko riabokoria rabokoriko riko ndiariabo rabokokoro riho robo riho kori riho rika ri riho kori riho ndiariabo rabokoriaka. Tunakuhimidi Yesu, tunakutukuza Yesu, tunaalika nguvu yako, tunaalika uwepo wako, tunaalika kusudi lako katikati ya maisha ya watoto wako, katikati ya kazi zao, katikati ya biashara zao, katikati ya kanisa lako, katikati ya familia wanazoishi Bwana. Tunaalika Bwana Roho Mtakatifu, funika mahali hapa, wingu lako Yesu lishuke mahali hapa, wingu lako Bwana lishuke mahali hapa. Omba, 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 wingu la Mungu likufunike, wingu la Mungu likuatamie, wingu la Mungu likufunike. Unaposikiliza neno lake likapate kukuponya, likapate kukugeuza, likapate kibali kwako, likapate kibali kwenye nyumba yako, lipate kibali kwenye familia yako. Omba Roho Mtakatifu akuhudumie siku ya leo, siku ya kwanza kabisa ya semina yetu. Nguvu za Mungu zikufunike, nguvu za Mungu zikuatamie, nguvu za Mungu zishuke, nguvu za Mungu ziwe juu yako, nguvu za Mungu zikuguse. Rapokoriko rikanyanyabokora, wingu la Mungu lishuke likuatamie, wingu la Mungu lishuke likuatamie, likufunike, wingu la Mungu lishuke katika eneo hili. Sauti ya Mungu isikike ikisema kwenye maisha yako, ikisema kwenye maisha yako, ikisema na nafsi yako, ikisema na akili zako. Hiyo sauti ya Mungu isikike ndani mwako, ikisema nawe, ikinena nawe, ikinena nawe. Utukufu wa Mungu ushuke ukufunike, utukufu wa Mungu ushuke ukuatamie, utukufu wa Mungu ushuke ukuatamie. Hiyo roho ya utukufu wa Mungu ipite ndani mwako, ipite ndani mwako, ipite ndani mwako. Rapokoriko rikanyanyabokora, katika jina la Yesu. Kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika uwepo wa Bwana. Ni siku ya kwanza kabisa ya semina yetu. Tunatamani tuomone Mungu katikati ya maisha ya tunayoyaishi. Kaa katika uwepo wa Bwana. Mwambie mwenzako karibu kwenye semina. Mwambie karibu kwenye semina. Neno kuu ambalo linatuongoza katika semina yetu linasema tambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Tambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Tambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Na tunasoma neno kutoka kitabu kile cha Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo ule mlango wa 6. Injili ya Mathayo ule mlango wa 6 na ule mstari wa 31 hadi ule mstari wa 33. Injili ya Mathayo 6:31 hadi 33. Neno la Mungu linasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na hayo mengine yote mtazidishiwa. Nikajiuliza swali, tambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Nini maana ya kusudi? Neno Kusudi, neno kusudi lina maana gani? Unapozungumza neno kusudi lina maana gani? Kusudi ni lengo. Kusudi ni lengo maalum ambalo linawekwa ndani yako na Mungu ili kulitumia kuweza kufikia malengo ambayo umejiwekea. Kusudi ni lengo maalum ambalo limewekwa ndani yako na Mungu ili likusaidie kufikia yale ambayo Mungu ameyaweka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Vipo vitu ambavyo Mungu ameweka kwa kila mtu. Vipo vitu ambavyo Mungu ameweka kwa kila mtu. Kabla hujaumbwa, kabla hujazaliwa, Mungu alikujua. Mungu alikutengenezea kusudi. Mungu alikuwekea kusudi lake analotaka uje uliishi hapa duniani. Haleluya. Kabla hujazaliwa, kabla hujaumbwa, Mungu alikuwekea kusudi lake analotaka uje uliishi hapa duniani. Na Mungu anapoweka kusudi lake analotaka uje uliishi hapa duniani, kumbuka yeye ni Mungu anayempenda mwanadamu, aliyemuumbia kila kitu, akamuumba wa mwisho ili akampa kutawala na kumiliki. Lakini nyuma ya kutawala na kumiliki yuko adui asiyependa utawale na kumiliki. Haleluya. Haleluya. Soma nami kitabu cha Yeremia. Soma nami kitabu cha Yeremia. Yeremia 1. Kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza. Kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kusudi liko hapo mbele. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anapokea ujumbe kutoka kwa Mungu. Na anapopokea ujumbe kutoka kwa Mungu, anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Anasema kabla hajakuumba katika tumbo la mama yako alikujua kwamba wewe utakuwa rais wa Tanzania. Lakini nini kinachozuia kuwa rais wa Tanzania? Oh, ni adui anakanyaga yale maono ya Mungu ili usifikie malengo, kwa kuwa hujui kusudi la Mungu tangu kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanateseka hapa duniani kwa sababu tu hawajui Mungu anataka wawe nani, kwa sababu tu hawajui kusudi la Mungu tangu kuzaliwa kwao. Wanaishi maisha ya kuiga na kufuata, lakini hawajui nini Mungu anataka waishi. Hawajui Mungu anawafikiriaje, hawajui Mungu aliwaandalia nini. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba kwenye tumbo nalikujua. Na kabla Mungu hajamuumba mtu yoyote katika hii dunia alimjua. Haleluya. Kabla hujaikaa kwenye tumbo la mama yako, kabla mimba haijatungwa, Mungu alikujua. Anamwambia na ulipokuwa katika tumbo nalikutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Nalikutakasa. Maanake ulipokuwa katika tumbo la mama yako, Mungu aliachilia utakaso. Oh, usiogope kwamba umepita kwenye mapito, maana kama umejaa utakaso, mapito ni kitu gani? Unachotakiwa kujua liko kusudi la Mungu alilokuwekea tangu ulipokuwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anamwambia Yeremia, Yeremia anaitwa, anasema mimi ni mtoto mdogo, mimi siwezi kitu, mimi sijui kitu. Anamwambia Yeremia, nisikilize, nisikilize, kwa sababu wewe hujui. Kabla hujawa kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Hivi wewe ni mapito gani ambayo umeyapitia ambayo hujui kwamba Mungu anayajua kabla hajakuumba? Ujue maisha unayoyapitia Mungu aliyajua kabla hajakuumba. Lakini kwa namna gani kupita kwenye lile kusudi, hapo ndiko ambako hujui. Unatakiwa ujue Namna gani ya kujua kusudi ambalo Mungu amekuumbia? Maana Yeremia alitafuta hiki ambacho tunaambiwa kwenye neno kuu, anasema bali utafuteni kwanza ufalme na haki yake, alafu mengine mtazidishiwa. Haleluya! Kwa hiyo unachotakiwa ukifanye kwanza, ili Mungu aseme na wewe, ili Mungu afungue masikio yako ya ndani, ili Mungu aweze kukusemesha kama alivyomsemesha Yeremia, ili kuweza kujua kusudi la Mungu ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu. Si kutafuta mchawi ni nani, no. Si kutafuta mpinzani wako, no. Si kutafuta anayekusengenya, no. Si kutafuta anayekupiga vita, no. Si kutafuta aliyekuchafua, no. Waambie ongea sana, chafua sana. Oh, ninachotaka napiga magoti, Mungu aseme nami, Mungu anionyeshe kusudi, Mungu anionyeshe alichoniombea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tena anamwambia kabla na baada ya kuwa tumboni nalikutakasa. Nalifanyaje? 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 Kama Mungu alikutakasa ukiwa kwenye tumbo la mama yako, ili uje duniani ukiwa msafi, uje duniani ukiwa mweupe, uje duniani ukiwa umebeba kusudi, unapaswa kutafuta namna ya kulijua kusudi lako ambalo Mungu amekuumbia tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Na nikwambie mtu wa Mungu, leo tunaweka introduction kwa sababu kwanza muda ni mdogo, lakini ndani ya semina hii hakikisha uondoki bila kuisikia sauti ya Mungu na kujua kusudi lako katika maisha haya ni kitu gani. Ni nini Mungu amekuombea? Mungu anataka ufanye nini? Mungu anataka uwe nani? Mungu anataka watoto wako wawe nani? Nini kusudi la watoto wako? Nini kusudi lililoko nyuma ya hicho kipawa ambacho Mungu ameweka mbele yako? Ukilijua kusudi la Mungu katika maisha yako, nikwambie mtu wa Mungu, hautateseka katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Unaweza ukawa unaongea mambo makubwa, watu wakakuona kama umechanganyikiwa akili, lakini kumbe wewe unajua ni kwa nini unaongea. Ni kwa sababu Mungu anakuonyesha nini ambacho amekuumbia, nini ambacho anataka kiwe kwako, lakini watu hawawezi kujua. Ninakumbuka siku moja nikiwa na miaka kama 7, 8, 9, nilikuwa nimekaa mahali kwa mpiga rangi viatu. Huyo mpiga rangi wa viatu ni kijiwe ambacho watu wanakaa. Nilikuwa naingia kwa babangu dukani na natoka nakaa pale. Baba yetu ni marehemu siku nyingi simjui. Lakini wakati huo hata kwenda shule ilikuwa ni changamoto. Hata kuvaa kiatu ilikuwa ni changamoto. Unavaa bwebwe iliyotoboka iliyowekwa kijiti na kamba mgomba. Hata kufanya chochote ni changamoto, maana maisha ni magumu. Shule siendi, lakini nimekaa vizuri, napiga story. Naambia sikia nikwambie, usiniangalie kama nilivyo, usiangalie bwebwe zangu zilizotoboka, usiniangalie sasa hivi nafanya nini. Nitasoma mpaka nikute kibao kilichoandikwa no school for you, enough. Halafu nikamwambia usiniangalie naishije sasa hivi, nitaendesha gari nzuri tena kubwa, na nitajenga nyumba nzuri tena ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mtu anayeyasema hayo utasema hizi ni ndoto za bumbuazi, wala hakuna kitu hapo. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Utasema hakuna kitu hapo, lakini ni baada ya kujua kusudi la Mungu katika maisha yangu ni nini. Ni baada ya kujua Mungu anataka mimi niwe nani, kwa sababu nilikuwa naomba usiku na mchana pamoja na hali iliyokuwepo. Nilikuwa nafunga nikiwa mtoto mdogo kabisa. Kwa hiyo baada ya kujua kusudi la Mungu, naongea vitu ambavyo kwenye maisha yangu inawezekana sasa hivi vinatokea na vinaonekana na watu, lakini watu hawajui ni kwa nini vinatokea. Wanaweza wakakwambia, "Yeye mchungaji wewe, mbona Unapata hela. No, kusudi la Mungu kwenye maisha yangu nisome, na hata sasa bado nitaendelea kusoma na digrii 2 na bado nitaendelea. Kusudi la Mungu niwe na nyumba nzuri. Kusudi la Mungu alinionyesha watu wengi sana, niwe mtumishi wake. Nikwambie mtu wa Mungu, hilo kusudi halizuiliki. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua kusudi la Mungu katika maisha yako utateseka sana kwenye dunia. Utaumia sana kwenye dunia. Utanyanyasika sana kwenye dunia. Hautapata pa kutokea wala pa kwenda. Utaamka kila siku unawaza kusonga ugali na kupika wali na kwenda kulala. Hicho ndicho ambacho akili yako itabaki nayo na kwenda kwenye hilo duka moja ulilonalo tu kila siku. Lakini ukijua kusudi la Mungu katika maisha yako, utalilenga lile kusudi la Mungu na utatoboa, kwa sababu Mungu anakuwa upande wako, maana umejua kusudi lake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Yeremia anaambiwa, wewe utakuwa nabii. Wewe utakuwa nabii, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Anapata kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Anajua kumbe kusudi la Mungu kwenye maisha yangu ni kuwa nabii wa mataifa. Sasa kuwa nabii wa mataifa haijalishi kwamba watasema wewe unabii umeutoa wapi. Haijalishi watampiga vita, haijalishi watamsema vibaya, haijalishi watafanya kitu gani. Anachojua Mungu amesema nitakuwa nabii wa mataifa. Kama Mungu amesema nitakuwa nabii wa mataifa, nitakuwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho Yeremia anachokijua, alichoambiwa na Mungu. Kumbuka, lengo linatangulia, kusudi linafuata. Lengo linatangulia, kusudi linafuata. Kwa sababu kusudi ni lengo maalum ambalo liko kwenye bracket, ni lengo maalum ambalo lipo ili kutimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi la Mungu kwa Yeremia linakuja baada ya kumwambia mimi nalikujua na nalikutakasa ili uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo ile kuwa nabii wa mataifa ndio kusudi la Mungu kwa Yeremia. Haleluya. Haleluya. Kwa ni lazima ukubali kwamba ili uweze kuishi maisha yale ambayo Mungu ametuahidia, ni lazima utambue kusudi la Mungu katika maisha yako. Ni lazima utambue Mungu anataka wewe uwe nani. Kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu, ule mlango wa kwanza mstari ule wa 11 hadi ule wa 16. Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 11 hadi ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi, Luka 1:11 hadi 16, akasema, akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Na wengi katika Waisraeli atawaregeza kwa Bwana Mungu wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona Mungu anazungumza na Zakaria, anaongea naye waziwazi kabisa ya kwamba nini kitatokea kwa Elizabeti. Anamwambia, tazama, Elizabeti atabeba mimba, atamzaa mtoto, akizaa mtoto atamuita jina lake Yohana, na huyu Yohana atafanya mambo makubwa katika Israeli, ataregeza wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamleta Yohana kupitia Elizabeti kwa kuongea na Zakaria kwa kusudi. Haleluya, haleluya. Tena anamwambia alifanya hivyo akiwa tumboni. Na ndio maana nikakwambia kusudi lako la kuwa hapa duniani na kusudi lako ambalo wewe unatakiwa uliishi Mungu analijua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Lakini Mungu ni lazima akuambie hilo kusudi lako. Tutajua tu mbele ya semina kadri tunavyoendelea ni kwa jinsi gani Mungu atasema na wewe, ni kwa jinsi gani unaweza kusikia sauti ya Mungu, ni kwa jinsi gani unaweza ukaitii sauti ya Mungu, ni kwa jinsi gani unaweza ukaijua sauti ya Mungu, kwa sababu sauti ziko nyingi. Lazima ujue kuchuja zile sauti ili utambue ya Mungu ni ipi, ya shetani ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue kuchuja sauti. Sauti ziko nyingi, ni lazima ujue kuchuja sauti. Mungu, malaika wa Mungu anamtokea, anamwambia Elizabeti atabeba mimba, lakini Elizabeti akibeba mimba atamzaa mwana. Ni nani ambaye tangu ana watoto labda wawili, mmoja, watatu, wanne, ulivyobeba mimba uliweza kuongea na Mungu kuhusu mtoto aliyoko tumboni? Ni wangapi? Huwa tunabeba mimba tu. Oh. Ni nani ambaye amebeba mimba akaongea na Mungu kuhusu mtoto aliyoko tumboni, ili kutambua kusudi la yule mtoto anapokuja duniani, ili akija duniani amwandae sawa sawa na lile kusudi ambalo Mungu amezungumza naye mtoto akiwa tumboni? Au tunaacha anazaliwa, adui anavamia vipawa, tunalalamika watoto wanatutesa, tunalalamika watoto wamepigwa, tunalalamika hawataki kusoma, tunalalamika watoto ni wakorofi, tunalalamika watoto ni walevi, tunalalamika watoto ni wavuta bangi, tunalalamika watoto ni mashoga, tunalalamika watoto hawaendi shule, tunalalamika ni vibaka, tunalalamika ni wezi, tunalalamika ni wazinzi wa sherati, tunalalamika hawaowi hawaolewi. Lakini je, ulivyobeba mimba ulimuuliza Mungu kusudi la huyo mtoto ulimbeba tumboni, ili Mungu akuambie ujue unamwandaje yule mtoto anapoingia duniani? Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiingia kwenye YouTube yangu utamkuta mtoto wangu wa miaka 8, utamkuta anahubiri kwenye YouTube. Utamkuta anahubiri na utamkuta ndani ya YouTube. Lakini yule mtoto mimi nilipata maono yake nikiwa na ujauzito wake. Na yeye hata ungemuuliza nini, atakwambia mimi ni mchungaji. Wala hata ungemwambia daktari, ungemwambia nini, atakwambia no, sitaki. Na unakuta ni mhubiri mzuri kupita maelezo. Yuko darasa la 3. Ya nini hata hapa nikimleta atafundisha semina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kusudi la Mungu la mtoto anapokuja duniani linajulikana mtoto anapokuwa tumboni na kabla Mungu hajamweka tumboni. Hapo ndiko kusudi la Mungu linajulikana. Unapojiandaa kubeba ujauzito, wengine hawajiandai, lakini unatakiwa ujiandae. Umuombe Mungu, umwambie Mungu naenda kubeba ujauzito. Ukae na mwanandoa wako, mpige magoti, mseme sasa hivi tunaomba ujauzito, lakini mumwambie Mungu tunahitaji ujauzito, useme nasi, unatupa mtoto wa namna gani? Kusudi lako katika huyu mtoto tunamhitaji, tunatamani kulijua, tunatamani kuliona, tunatamani kulifahamu kwa pamoja. Wakati huu ambapo mnajiandaa kupata mtoto, Mungu atasema na mmoja kati yenu, halafu yao maono mnayabeba na makusudi yale hayatazuilika, kama kitabu cha Ayubu kinachosema, maana tayari utayajua, utapata muda wa kuyatamia. Bwana Yesu asifiwe. Utapata muda wa kuyatamia, utapata muda wa kuyaombea, utapata muda wa kuyabeba. Lakini watu wengi huwa hawatambui. Wanachojua ni kubeba ujauzito na kuleta watoto duniani. Akishaleta mtoto duniani, tutaongea mambo mengi sana. Tutasingizia tumeachia mouse girl watoto wameharibika. Tutasingizia tumekuwa busy tukaacha watoto. Hata ungetembea naye kama begi hapa, kama kusudi la Mungu shetani ameliondoa au hakukwambia, kwa hiyo ukulituza, ukulilea, ukuliandaa, atakuwa tu kama anavyotakiwa kuwa. Wako watu wanaotembea na watoto kama mabegi, lakini wamekuwa watoto wa ovyo. Ni kwa sababu hakuna kitu unachokijua juu ya huyo mtoto ili ukibebe. Tambua Nini kusudi la Mungu katika maisha yako? Ni kwa nini Mungu amekuleta huku duniani? Mungu anataka uweje? Mungu anataka ufanye nini? Mungu anataka ufanye kazi gani? Mungu anataka umtumikie kwa namna gani? Mungu anataka uishi maisha ya namna gani? Kuna maisha ambayo unaweza ukaishi lakini sio ya kwako. Sio maisha ambayo Mungu anataka uyaishi. Ni maisha ambayo wewe umeamua kuyaishi, lakini sio maisha ambayo Mungu anataka. Mungu anasema hivi, sikia nikwambie. Anasema ninakufundisha, anaweka kwa nini? Ninakufundisha ili upate faida. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho Mungu anakisema anakifanya kwa mwanadamu anaweka sababu. Wakati mwingine sisi hatuoni zile sababu ambazo Mungu anaziweka kwenye neno lake, kwa sababu tukiziona tutazifuata. Anasema ninakufundisha ili upate faida. Ni kwa nini wewe unapata hasara kwenye kazi yako? Ni kwa nini unapata hasara kwenye uzao? Ni kwa nini unapata hasara kwenye maisha unaoishi? Wakati Mungu anasema ninakufundisha ili wewe upate faida. Kama kusudi la Mungu la kutufundisha sisi ni ili tupate faida, ni kwa nini hatuna faida? Hello. Ni lazima ujue ni kwa nini huna faida. Maana yake hutambui kusudi la Mungu la wewe kupata faida. Kwa hiyo kama hutambui kusudi la Mungu la wewe kupata faida, hauwezi ukapata faida. Ukija kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza ule mlango wa 6 mstari ule wa 18 na wa 19, neno la Mungu linasema hivi. Timotheo wa kwanza 6:18 hadi 19, neno la Mungu linasema hivi: watende mema. 6:18 hadi 19, anasema watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Kuna kitu ambacho Mungu anakiweka baada ya kutenda wema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wawe matajiri kwa kutenda wema, watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Kwa hiyo kabla hujautafuta utajiri wa Mungu, kabla hujatafuta mafanikio, kabla hujatafuta baraka, kuna kitu unatakiwa ukianze huku nyuma, kutenda mema. Haleluya. Kutenda mema. Unaishi na mtoto wa jirani yako. Huyo mtoto wa jirani yako anavaa kaptula iliyotoboka, anaenda shule, lakini wakwako ana kaptula 4 nzuri nzima, na bado una uwezo wa kumwongeza. Amevaa sweta imechakaa mpaka imening'inia huku, lakini wakwako ana sweta 3 4. Lakini neno kutenda mema limekushinda kwa hiyo mtoto wa jirani yako. Lakini unamwambia Mungu, naomba niwe tajiri. Alishaweka, tenda mema uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kusudi la Mungu ni nini katika maisha yako? Kusudi la Mungu ni nini katika huu mstari tuliousoma? Kusudi la Mungu ni wewe uwe tajiri. Lakini ili uwe tajiri ni lazima utende mema. Haleluya. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Tukizungumza habari ya utajiri wa Mungu, tukizungumza habari ya baraka za Mungu, ni pamoja na afya njema. Unamwambia Mungu, niondolee magonjwa ya kuvishwa, niondolee magonjwa ya kunenewa, niondolee magonjwa ya kutupiwa, niondolee laana za ukoo na familia, niondolee vifungo vya nafsi, niondolee magonjwa ya hali ya hewa, niondolee magonjwa yote, niwe mzima wa afya tele. Lakini huku nyuma wewe ndio msengenyaji mkuu, wewe ndio unayevunja ndoa za watu, wewe ndio unaharibu nyumba za watu, wewe ndio ambaye unapiga wengine vita, wewe ndio mchawi na mshirikina, wewe ndiye ambaye unaleta machukizo, wewe ndiye ambaye kila kitu. Neno kutenda mema kwako utalisikia kwa jirani yako. Kwa hiyo kama utalisikia kwa jirani yako, swala la mafanikio utalisikia kwa jirani yako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tena anasema Ushirikiane, ushirikiane, yaani sio ufanye mwenyewe huo wema unaofanya, sema ushirikiane na wengine kwa moyo, sio kushiriki tu kwa moyo. Mnaishije na wale majirani zenu kule, wapendwa wangu? Kuna mahali tulienda kuzika, kwanza msiba ulitokea, tukapata taarifa ya msiba. Sasa kwa sababu ni mtu ambaye tunamfahamu kwa ukaribu, mtoto alikuwa shule, tukaenda shule tukamchukua mtoto, tukamfuata mama kazini, tukampa taarifa ya msiba. Kaa hapo mtu aje, kaa mtu aje. Tunaangaliana, tunatokaje hapa? Hakuna jirani, hakuna chochote. Masaa yanaenda, masaa yanaenda. Tukatoka nje, tukaenda, tukakuta mama anafua. Jamani, kuna msiba pale. Anasema aha, aendelea kufua. Tukasogea, tukaenda kwingine, jamani, kuna msiba pale. Anasema kwa yule anafungaga tinted ya vioo vyake na geti, anaendelea na shughuli zake. He, mnaishije? Umeshaambiwa shirikiana na wengine kwa moyo, huku mkijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, kwa wakati ujao. Kusudi la Mungu katika maisha yako ni wewe upokee baraka za Mungu na uzao wako. Unapoacha kuweka akiba kwa wakati ujao, ujue kabisa uzao ulioleta huku duniani utateseka. Maana uliwahi kusikia mtu amekufa na vitu vyote vikamfuata? Yaani umekufa na mali zote zikaisha na watoto wakawa bangi na kila kitu kikaondoka na hakuna faida ya kile ulichotafuta. Ni heri ungekuwa unatafuta unakula tu kuliko uache, maana havina maana. Sasa kama utakufa, mtoto wako hana faida na kile ulichotafuta, mjukuu hana faida na ulichotafuta, kitukuu hakina faida na ulichotafuta, kilembwa hakina faida na ulichotafuta. Wakati Biblia inasema mtu bora ni yule anaacha urithi kwa watoto wake. Urithi mwema ni kusudi la Mungu litimie katika maisha ya watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umeondoka na vyote vimesambaratika. Maana yake hakuna akiba uliyoweka kwa Mungu ya kulinda ulivyoacha duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Tambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Yohana alikuwa mbeba maono, na ndio maana anaambiwa Elizabeti, utakapomzaa huyu mtoto utamuita fulani, lakini wembe usipite kichwani mwake. Maana yake anapewa namna ya kumlea yule mtoto. Na kama hujamuomba Mungu akupe maono ya mtoto, hautajua namna ya kumlea huyo mtoto. Anapewa namna ya kumlea huyo mtoto. Anaambiwa na wembe usipite kwenye kichwa chake. Anapewa utaratibu wa kumlea ili maono ya Mungu yakae. Manake sisi tunalea kwa akili zetu, tunalea kwa ufahamu wetu, tunalea kama tunavyotaka, si kama Mungu anavyotaka. Kwa sababu Mungu hajasema na wewe kwa habari ya kumlea huyo mtoto. Umlee katika mazingira gani? Umpeleke shule namna gani? Umpeleke katika mazingira gani? Uongee naye kwa lugha gani? Mungu hajasema na wewe chochote, lakini unasema mimi nitamsomesha mtoto wangu Ulaya, nitamsomesha mtoto wangu China kwa sababu nina hela. Anakaa kule China, anakaa kule Ulaya, akirudi. Kuna mmoja alirudi hapo akafanya babake akaparalyze. Amekuja amekaa Ulaya miaka 15, amerudi nyumbani, akamwambia mzazi, nakuja. Sawa, nakuja na mchumba wangu. Sawa. Akaja akafika, amefika yuko na mwanamume mwenzake, akamwambia baba, huyu ndio mke wangu. Baba akaanguka akaparalyze, lakini ametumia gharama kubwa sana. Pengine angemuuliza Mungu angemwambia no, asome shule akayumba na atatoka kinara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ni lazima tujifunze kujua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Tukifanikiwa kulijua kusudi la Mungu katika maisha yetu, Mambo yote yatakuwa ya baraka kwetu. Nimekwambia leo tunaweka tu mwanzo, lakini tutayajua yote ndani ya hizi siku 8. Kwa hiyo uwe tayari kuhudhuria ili uweze kufuata mtiririko, lakini pia uwe tayari kuwa na moyo wa upendo ili na wengine waweze kupata kila ambacho Mungu anasema na sisi kwa wiki hizi ambazo tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Ayubu 42 mstari wa kwanza na wa pili, somo ambalo alilisoma mchungaji wakati anafungua Ayubu 42 1 na 2, anazungumza habari ya makusudi ya Mungu kutokuzuiliwa. Anasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika kamwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukilijua kusudi la Mungu katika maisha yako, hakuna mtu anayeweza kulizuilia. Watakupiga vita, watakuchelewesha tu, lakini lile ambalo Mungu amekusudia liwe lako litakuwa lako katika jina la Yesu. Hakuna mtu anayeweza kuondoa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kinachotokea ni sisi kutokujua kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Ukilijua na ukiliatamia, hata ukipigwa vita, hata ukianguka, hata ukirudi nyuma kwa dakika chache, iko siku ndoto yako itatimia, kwa sababu ni kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu halizuiliwi na mtu awaye yote. Iko siku litasimama, iko siku litatimia, iko siku atakuona umekuwa wa tofauti. Wamezoea kukuona unatembea na miguu, wamezoea kukuona wanasema huyu mbona siku zote ni mnyonge, wamezoea kukuona unahangaika na maisha, wamezoea kukuona unalia kwa ajili ya familia, lakini siku kusudi la Mungu likitimia, hayo machozi yanaondoka, furaha inajaa juu yako, maana alisema nitakufuta machozi, nitakufuta machozi, nitakufuta machozi. Kwa hiyo yuko ili akufute machozi, yuko ili akuondoe kwenye hilo tatizo, yuko akuondoe kwenye hayo machungu, yuko akuondoe kwenye hayo maumivu. Oh, inafika mwisho wa mateso. Iko siku ambayo Mungu anasema ndio mwisho wa mateso, maana kusudi langu halitazuiliwa, maana kusudi langu halitafungwa, maana kusudi langu halitashikwa na mtu awaye yote. Kusudi langu litasimama. Oh, kusudi langu litasimama, kusudi langu litasimama. Wamesema hataoa, analetewa mke bora kuliko wote. Anasema hataolewa, anangoja mme ambaye Mungu amemwandaa. Wamesema hatavuka, anashangaa anavuka tena kwa furaha. Ni kwa nini? Ipo siku ya Bwana, ipo siku ya Mungu ambayo lazima kusudi lake litimie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pe Yesu makofi na vigelegele. Siku ya Mungu ikifika, kusudi lake halizuiliki. Siku ya Mungu ikifika, na wale wote waliokuwa wanakaa vikao wataanza kusema no, huyu ni nani? Wataanza kusema huyu ni nani? Watakapoona maisha yako yamebadilika, watasema huyu ni Freemason. Wakati wanasema huyu ni Freemason, unasema nyie endeleeni kusema, maana yuko aliyenishindia, yuko aliyenipigania, yuko mkuu wa kila kitu, yuko Mungu wa miungu, yuko Bwana wa mabwana, yuko Mfalme wa falme, yuko anayesikia magoti, yuko aliyesema yote yamekwisha pale Kalvari, yuko aliyesema mateso yanafika mwisho, yuko aliyesema haitakuwa kwako tena kilio, yuko aliyesema haitakuwa tena kwako mahangaiko, yuko aliyesema kusudi langu litasimama. Na Mungu akawaonyeshe kusudi lake katika maisha yenu, na Mungu akatenda muujiza katika maisha yenu, na Mungu akatimiza ndoto zile ambazo nabii alikuwa amezoa, na Mungu akasimame akapigane na wanaopigana nawe, akatete na wanaoteta nawe, akasimame na kikao, akakuponye na akakuokoa.
Damu ya Yesu inanena mema. Jiachilie mbele za Mungu. Tunatamani tukamwombe Mungu aendelee kusema nasi kwa habari ya kusudi lake katika maisha yetu. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu. Inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu,
tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji. Ninatamani tukaombe, na siku ya leo ninatamani tuombe wote. Ninatamani unapoondoka mahali hapa uondoke na nguvu ya kuweza kusikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo ninatamani umuombe Mungu nguvu zake za kusikia sauti yake ili kulitambua kusudi lako katika maisha yako. Natamani umwambie Mungu katika semina hii, kwa siku hizi 8 niweze kutambua kusudi langu. Ukisikia kukaka, ukisikia kulialia, ukisikia kuja madhabahuni njoo. Ninatamani ukiondoka uondoke na nguvu nyingine, masikio yako yamefunguliwa uweze kusikia sauti ya Mungu. Katikati ya semina hii Mungu amesema nawe kuhusu kusudi lake. Mungu amenena nawe, Mungu ameongea nawe uweze kujua kusudi lako katika maisha haya ambalo Mungu amekuitia. Damu ya Yesu inanena mema, alafu tunaingia kwenye maombi moja kwa moja.
Inanena mema,
Inanena mema damu, inanena mema damu, inanena mema
inanena mema, damu inanena mema, sema inanena mema,
inanena mema damu, inanena mema damu.
inanena mema, damu inanena mema,
Kitu Bwana, tuna kiu ya kusikia kusudi letu, tuna kiu ya kujua kusudi letu ambayo Mungu anatamani kujua katika maisha ya baba. Yuko kijana pale anatamani useme naye, yuko baba pale anatamani useme naye, yuko mama pale anatamani useme naye, ili kujua kusudi ambalo umemwambia katika maisha ya Mungu. Ninaita nguvu yako Bwana, ninaita nguvu yako. Fungua masikio yao, fungua masikio ya ndani. Mwambie Mungu afungue masikio yako ya ndani. Mwambie Mungu afungue masikio yako. Mwambie Mungu afungue masikio yako uweze kusikiliza sauti yake, uweze kusikia sauti yake, ili uweze kutambua kusudi lake katikati ya maisha yako ya kila siku, ili uweze kutambua makusudi kwa ajili ya watoto wako na familia, ili uweze kutambua kusudi la Mungu ambaye amekuleta katika dunia hii. Oh, hata kama adui amelipa, Mungu anaweza kutengeneza upya mahusiano na wewe na ukaweza kujua kusudi lako. Hata kama adui amekutesa, bado Mungu yupo. Hata kama adui amechukua, bado Mungu yuko. Hata kama shetani alibeba, oh, maono uliopewa na Mungu bado yupo. Bado Mungu ni yule yule, Mungu ni yule juzi, jana na hata milele. Bado anaweza kukutendea. Wewe mwite tu, wewe ita nguvu ya Mungu, ita nguvu ya Mungu, ita nguvu ya Mungu, ita nguvu ya Mungu. Fungua masikio Bwana, wafungue masikio yao, fungua masikio Baba, fungua masikio ya ndani, fungua masikio ya rohoni, fungua masikio ya rohoni, wapate kusikia sauti, wapate kujua maono, wapate kujua maono. Hata kama adui aliwapiga, hata kama adui aliiba yale masikio ya ndani, Yesu rejesha, rejesha Bwana, rejesha masikio ya rohoni, rejesha masikio ya rohoni, rejesha masikio ya rohoni, rejesha Bwana, rejesha Yesu, rejesha masikio, masikio ya rohoni, akapate kusikia, wapate kusikia, wapate kusikia, wapate kusikia sauti yako Bwana, wapate kusikia ukisema nao, wapate kusikia yale uliyoleta kwa ajili ya maisha yao. Haijalishi kama wamekaa muda mrefu hawakujua kusudi lako, haijalishi kama adui aliwafunga hawakujua kusudi lako. Huu ni wakati sasa, huu ni wakati sasa. Adui anapaswa kuondoka, shetani anapaswa kuondoka, shetani anapaswa kuondoka. Ye shetani ulioshika, uliomshika huyo mtu mwenye maono, ninakuamuru kwa jina la Yesu, mwachie huyo baba, nakuamuru kwa jina la Yesu, achia masikio ya huyo mama, nakuamuru kwa jina la Yesu, achia masikio ya huyo kijana, nakuamuru kwa jina la Yesu. Hivyo vifungo ulivyofunga, ili asisikie sauti, ili asielewe sauti ya Mungu, ili asikie kusudi la Mungu, ninaamuru kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, achia hiyo nafsi, achia hiyo masikio, achia, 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 ili apate kusikia sauti ya Mungu. Ninapiga huyo adui aliyozuia kusudi la Mungu katikati ya maisha yako, ninapiga huyo adui aliyokuzuia kuelewa kusudi la Mungu katikati ya maisha yako. Piga, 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 piga roho za adui, piga hizo nguvu za adui, piga hiyo roho ya adui iliyozuia kusudi la Mungu katikati ya maisha yako, katikati ya maisha ya watoto wako. Achilia moto, moto, achilia moto dola, achilia moto wa Yuda, achilia moto wa vita, achilia moto wa vita, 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 vita vya mbinguni vinapigana sasa kwa ajili yako, kwa ajili ya wanao, vita vinapita, hivyo vita vya mbinguni. Achilia moto wa vita, achilia moto wa vita, kila aliyezuia kusudi lako, achilia moto wa vita, piga, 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 piga. Omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze. Mbingu inasikia, ardhi inasikia, mbingu inasikia, anga inasikia ya kwamba lazima waachie, achia masikio yako, achia masikio yako ndani, achia masikio yako ndani, weze kusikiliza sauti ya Mungu, uweze kusikiliza kusudi la Achilia radi, achilia radi, achilia radi, achilia radi, achilia radi, achilia radi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia moto leo, achilia moto leo, achilia moto wa miali, achilia moto wa miali katikati ya wote wanaozuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, achilia moto leo, wale wote wanaozuia wewe kusikia sauti ya Mungu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, fanya vita kwenye ulimwengu wa roho, fanya vita kwenye ulimwengu wa roho. Achia masikio, achia masikio, achia masikio, achia masikio, masikio ya ndani, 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 yafunguke, yafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba usinyamaze, omba usinyamaze. Iko nguvu ya Mungu, yuko mtu anafunguliwa, yuko mtu anafunguliwa, yuko mtu anafunguliwa, yuko aliyefungwa masikio yake na adui ambaye ana maono makubwa, yuko anayefunguliwa, yuko, yuko, yuko. Operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu, operation ya Roho Mtakatifu inapita, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakufungua kwa jina la Yesu. Masikio yako ya ndani, masikio yako ya ndani, masikio yako ya ndani, usikie kusudi la Mungu katika maisha yako, usikie sauti ya Mungu ikisema nawe, usikie sauti ya Mungu ikinena nawe, usikie sauti ya Mungu iliyobeba maisha yako kwa jina la Yesu. Kariandaria bokori ripokori kondaria bokori rapopokorika ripokoriandaria ripokoriya rikandaria boko ripokorikandaria bokoria. Yesu, shuka kwa watoto wako Bwana Yesu, shuka kwa watoto wako. Wanakuhitaji Bwana, wanahitaji nguvu yako ili wapate kusikia sauti yako. Wanatamani kujua kusudi ambalo uliwaumbia e Bwana. Wanatamani kutoka kwenye mateso, wanatamani kutoka kwenye tabu, wanatamani kutoka kwenye kuonewa, wanatamani kutoka kwenye vifungo, wanatamani kusikia sauti yako Bwana. Mungu, pita kwa moja moja, pita kwa moja moja, gusa moja moja, gusa Bwana, gusa, gusa Yesu, gusa, gusa nafsi zao, gusa Bwana, gusa, wawe tayari kusikia kutoka kwako, wawe tayari kusikia Bwana, wawe tayari kusikia Yesu. Tengeneza utayari wa nafsi, tengeneza utayari wa moyo, tengeneza utayari Bwana, ili waweze kusikia sauti yako katika jina la Yesu. Rapokori konderia bokoria kariandaria boko ripokori konde rapokori kandaria bo rapokori kandaria boko. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako kwa unyenyekevu, niko tayari kujiachilia kwako mbele ya uso wako na mbele ya kiti chako cha enzi. Bwana Yesu, ninakuomba, Bwana Yesu, ninakuomba ufungue masikio yangu ya ndani ili niweze kusikia sauti yako Bwana, sauti yako Bwana. Ninakuomba Bwana Yesu, ninakuomba Bwana Yesu, uniunganishe, uniunganishe kwenye madhabahu yako ya moto ili niweze kujua kusudi la maisha yangu, kusudi la maisha yangu ya kuniweka hapa duniani, ya kuniweka hapa duniani. Bwana Yesu, Bwana Yesu, uso wako, uso wako uende nami ninapotoka hapa, unijaze nguvu mpya, unijaze nguvu mpya, unijaze imani mpya, unijaze imani mpya, unipe kibali kipya, unipe kibali kipya ninapoendelea Bwana katika semina hii, nipate kusikia sauti yako ikisema.
Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa kwako kama ulivyoomba. Imekuwa kwako kama ulivyoomba. Imekuwa kwako kama ulivyoomba. Piga Yesu makofi na vigelegele. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanatamani kupokea lakini hawajui kutoa. Kuna watu wanatamani kupokea lakini hawajui kutoa. Kuna watu wanatamani kupokea lakini hawajui kutoa. Mungu akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni. Sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni. Hakikisha unajiunganisha na madhabahu ya Mungu kwa njia ya sadaka. Hakikisha unajiunganisha na madhabahu ya Mungu kwa njia ya sadaka. Tena sio sadaka tu, sadaka inayogusa moyo wa Mungu. Kupitia semina hii uwe na sadaka ya kumwambia Mungu, ninaomba badiliko katika maisha yangu. Ninaomba badiliko kwenye ulimwengu wa roho. Ninaomba badiliko kwenye ulimwengu wa mwili. Ninaomba nikusikie, ninaomba useme nami. Tafuta sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba, tutaenda kuomba. Hata kama ulishatoa sadaka, tunaenda kuomba. Sadaka hii tunayotoa ni ya kujiunganisha na madhabahu. Sadaka hii tunayotoa ni ya kujiunganisha na madhabahu. Lakini baada ya hapo nitaomba ikiwezekana watu hawa wapewe bahasha. Kesho tutakuwa na maombi ya kuombea uzao wa tumbo lako. Yale maombi ni muhimu sana. Tunatamani uje na sadaka kwa ajili ya uzao wako. Wafunguliwe, wasikie sauti ya Mungu, wajue maono yao, watakutunza uzeeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaomba. Mungu mtakatifu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu unayesikia maombi yetu, Mungu unayesikia kila kitu, Mungu unayesema tukakujaribu, tuko mbele zako Bwana. Wakati huu tunatamani kujiunganisha na madhabahu yako kwa njia ya sadaka. Tunajua sala zetu hazifiki kwako tu, e Bwana, lakini sadaka zetu zinaungana na maombi yetu ili Mungu ziweze kuleta majibu katika maisha haya Bwana. Tunajua Kornelio alikutolea sadaka na akaleta maombi, na ukamkumbuka Bwana, na ukanena naye, na ukasema naye, ukamtokea, ukamuita Kornelio, akasema na Bwana, tunatamani ufungue masikio yetu tukasikia sauti yako Bwana. Tunatamani kutukotolea sadaka ya kutufungua masikio yetu ya ndani. Tunatamani kuungana na mbingu yako Bwana kwa njia ya sadaka, kwa njia ya dhabihu, kwa njia ya dhabihu. Ninawaleta watoto wako mikononi mwako, ninawaachilia mbele ya kiti chako cha enzi. Ninakuomba Bwana, wanaposogea mbele ya madhabahu yako, nguvu yako ishuke juu yao, nguvu yako ishuke juu yao, nguvu yako ishuke juu yao. Mungu ukaseme nao kama ulivyosema na Kornelio. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na wote tuseme